Kwa sababu hata mi mpaka sasa hivi sijaona hata 60% ya Ikangalombo imerudi.
Bado.
Mi bado. Mi bado.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya kumtaja Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo naye baada ya Elie Mpanzu kuja Tanzania walikuwa wanacheza timu mbili, timu moja, winga wa huku na winga wa huku. Vipi Jonathan Ikangalombo, taarifa ya Young Africans kumhitaji Ikangalombo kwako kama meneja unaenda kumfikishia Ikangalombo zilikuwa ni taarifa gani kwake mchezaji?
Ya, nilimfikishia tu taarifa namna Young Africans waliniambia. Nilimwambia neno moja tu, bwana, kuna mpango 1 2 3. Young Africans wanakutafuta. Kwanza alipata hiyo kitu yani na furaha sana.
Ikangalombo alikuwa na furaha sana baada ya kusikia taarifa.
Alipata hicho kitu na furaha sana. Meneja kweli alimwambia wala
President Engineer Hersi ndo alikutafuta kama meneja?
ndio kama meneja. Nikampigia meneja kweli, nikamwambia kweli kweli meneja nakuomba ifanye hicho kitu kiwezekane, nakuomba ufanye hicho kitu.
Kiwezekane.
Na ndio hivyo umeona amekuja.
Tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Ikangalombo hapa off mic mimi na wewe. Ikangalombo alikuwa na furaha kiasi gani kusikia Young Africans wanamhitaji, tukazungumza hapa, lakini pia Yanga alipompa taarifa Ikangalombo pale tulizungumza mambo mengi sana mimi na wewe. Kulikuwa kuna maisha gani ambayo alikuwa anaendelea na AS Vita baada ya kupokea taarifa kwamba Young Africans wanamhitaji?
Alikuwa bado ni mchezaji wa AS Vita kwa sababu alibakisha miezi 6. So baada ya kupata hiyo habari, nadhani nilimwambia leo alafu kesho ana mechi. Tena hiyo mechi ilikuwa mechi kubwa Kongo, alikuwa anacheza na timu moja inaitwa OC Renaissance ambao aliwashinda goli ya mwisho.
Goli ya mwisho sahihi.
Sijui kama hata kwenye manania naonaga kwenye ma YouTube goli moja alikimbiza watu wawili akaingia kati hivi akashoot. Hiyo ndio mechi yake ya mwisho AS Vita.
Sahihi.
So nimempa habari leo, kesho ana mechi. Ameniambia vizuri tu, meneja, mimi kesho na mechi, nacheza tu mechi. Basi siendi tena mazoezi.
Ndio alitangaza kwamba itakuwa mechi yake ya mwisho.
Ndo ameniambia pale, nikamwambia ndio hivyo unataka. Anambia sawa, wewe subiri, sisi tunafanya, yani tunafanya tena hicho kitu kwa haraka sana.
Kuja tu kwa Tanzania kwa Elie Mpanzu, Mpanzu alikuwa winga ya kulia kama sikosei, lakini Ikangalombo winga ya kushoto. Walikuwa wanabadilishana. Kuja kwa Mpanzu Tanzania kulimshawishi Ikangalombo kiasi gani na yeye kuja kuichezea Young Africans?
Haikumshawishi kwanza kwa chochote wala kuondoka ya Mpanzu AS Vita, Ikangalombo hakujutia chochote. Na mpaka hata hiyo habari imekuja, hajawahi kumpigia Mpanzu kumuuliza ligi kule inaendaje, akumpigia.
Hakuwahi kuwasiliana.
Kwa hiyo kuondoka yake yani haikumuaffect kwa chochote, kwa sababu yeye alibaki anajua na mkataba yangu pale AS Vita.
Of course. Na kuwa na upweke akiona mwenzake ameondoka.
Ameondoka alafu na mimi nifanye sijui niondoke. Mwenzake ameondoka, yeye alibaki kwa sababu muda wake ilikuwa bado. Unaona vitu vya dunia hii, muda wako ikifika ndo yako.
Muda wa Ikangalombo ulifika.
Sasa yeye pale ilikuwa muda, ilikuwa sio muda wake. Sasa ataondokaje?
Simba walituma ofa yote ya kumtaka Ikangalombo baada ya kumpata Elie Mpanzu.
Lakini walikuja kujuta baadaye.
Nani walikuja kujuta? Simba. Simba walijuta kuto kumpata Ikangalombo. Kwa nini umeongea neno hili?
Hamna bwana, ni kawaida tu. Kwani huwezi kuchukua wachezaji wote duniani kwa
Wewe ulitamani Simba wamchukue Mpanzu na Ikangalombo. Kwako wewe binafsi.
lakini mi kitu ambacho najua Simba walikuja kujuta baadaye.
Kwamba Ikangalombo ni bora kuliko Mpanzu kwa namna ambavyo unaongea wewe.
Sio kama hivyo. Yaani kujuta wewe, yani wewe sio mtu mzuri unajua.
Kwa nini? Amezungumzia neno kwamba Simba walikuja kujuta baadaye.
Walikuja kujuta of course, walinipigia simu.
Sasa ndo nataka unipe hili tafsiri. Simba sasa.
Yeah, walinipigia simu.
Unajua mtu amekupigia simu alafu anakuambia bro wewe umefanya hivyo kwa nini?
Kwamba Simba wao walikuwa wanahitaji nini?
Sijui sasa, mimi sikujua.
Hawakuweka wazi.
Hawakuweka wazi.
Ile walikupigia simu.
Walinipigia simu, mbona umefanya hivyo meneja? Nikamwambia nimefanya nini? Hapo mimi hata sijui hata kama nini.
Simba wao wakajibuje?
Ni mambo yameshapita tu.
Kwamba walijuta kwamba kwa nini hatukumpata na huyu.
Kawaida tu.
Mambo ni mengi sana kwa aina ya uchezaji wa Jonathan Ikangalombo. Yanga amepata mtu gani kwa aina ya uchezaji wake? Kabla tujaenda kugusia ile goli ambalo amelifunga jana na kuandika historia katika uwanja wa Airtel Stadium, kaka yeye kama mchezaji. Yanga amepata mchezaji wa aina gani? Uchezaji wa Jonathan Ikangalombo unamfahamu sana kama meneja wake.
Wamepata mchezaji mkubwa sana, mchezaji ambao ana uwezo mkubwa sana. Hapa sijui kama wameshampa jina gani, lakini Kongo kule ukienda wanamuitaga Mbappe.
Wanamuita Mbappe.
Mbappe.
Lakini huku bado hujasikia kwamba amempa jina gani.
Sijui imeshatoka bado.
Bado hawajampa jina, yes. Lakini kule mwenzake ameshapewa.
Kule uwanja taifa wa Kongo pale, yani akifanya tu kitu hivi utaona uwanja wote unaimba Mbappe, Mbappe, Mbappe. Yani watu kule wanamuita Mbappe. Na hapa hapa au siku yote ukimuona hata njiani ukimuita Mbappe lazima kuangalia, yani atashangaa huyu amenijuaje kama na mimi wao nilikuwa naye Kongo.
Atakuangalia.
Ukimuona tu ukimuita Mbappe lazima kushangae.
Kwa aina ya ulichokiongea kwamba Young Africans watanufaika na vitu vingi sana kutokana na Jonathan Ikangalombo.
Ya sana, yani watapata kabisa, kwa sababu hata mimi mpaka sasa hivi sijaona hata 60% ya Ikangalombo imerudi.
Bado.
Mi bado. Mi bado. Dogo ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana.
Kwake na Elie Mpanzu, nani umezungumzia kwamba Ikangalombo ana uwezo mkubwa. Vipi kwa Elie Mpanzu? Wametofautiana nini wachezaji? Na nani ana uwezo mkubwa sana?
Ana uwezo. Ukiangalia hata Panzu AS Vita amefanya vizuri. Mpanzu AS Vita amefanya vizuri. Mimi nakumbuka yani walikuwa wao wachezaji wawili ambao walishika kabisa AS Vita hivi. Walikuwa wachezaji wawili.
Wao ndio walikuwa wameishika kama roho.
Kama roho, yani AS Vita, yani huku Mpanzu huku Ikangalombo, pale kulikuwa yani mfano noga.
Huku Ikangalombo.
So kwa uwezo kila mtu ana tekniki yake.
Kwa uwezo wa wachezaji wawili.
Lakini kwa kitu ambacho mimi najua kwa mbio hivi, kwa kukimbia, Ikangalombo ana spidi kubwa sana tena sana
Ikangalombo ana spidi kuliko Elie Mpanzu.
kuliko Elie Mpanzu kwa spidi. Ana spidi sana. Hata mazoezini pale AS Vita mimi nimeshawakuta sana. Yani kwanza AS Vita mzima hakuna mtu ambaye alikuwa anakimbia kama Ikangalombo.
Kama Ikangalombo. Unamfahamu Tuisila Kisinda?
Kisinda namfahamu ya.
Kisinda unamfahamu. Tunaweza tukasema kwamba ni Kisinda mwingine kaja Young Africans.
Namfahamu yuko nani? Style ya Kisinda sasa ndo siwezi kuiunganisha, lakini kwenye mbio sawa.
Wanaweza wakafanana.
Wanaweza wakafanana. Tena anaweza kuwa anashinda hata Kisinda.
Kwamba Ikangalombo anakimbia kuliko Kisinda.
Anakimbia kuliko Kisinda.
Mambo ni mengi sana mtazamaji wa Sanga TV, tumeendelea kwa sasa amekuja Tanzania tukiwa tunaendelea kumalizia malizia, alianza kukosa nafasi. Kwako wewe kama meneja na Ikangalombo alikuwa anapitia hali gani baada ya kukosa nafasi ya kucheza? Maneno yakawa mengi sana kwamba Ikangalombo ana fitness. Bado tuendelee kusubiri.
Ndio, kiukweli fitness alikuwa anao, lakini sio ya kucheza ligi. Unaona? Pila ni tusiangalie tu kwamba acheze, no. Mtu anaweza akaingia na anapoteza uhai wake bwana.
Of course.
Hiyo ni mpira na ni mchezo mgumu, unatumia nguvu, unafungia huku, unaingia huku, unaona? So mpaka uone wachezaji wanacheza, yani wanafikia hatua ya kumaliza dakika 90 yote hivyo, ujue wako kwenye fitness wako sawa, wamekaa kabisa na wamefanya mazoezi muda mrefu toka ligi imeanza na wamecheza mamechi mengi. Sasa yeye alikuwa tayari ana miezi miwili na anaenda miezi mitatu hajacheza. Sasa vile alikuja alafu mnaanza tena kumchezesha, mbona kama mnamtafutia tena shida? Alafu bora amepata wakocha wazuri, wakocha ambao wanaelewa mpira. Wakaona acha kwanza tumalize kwanza, yani tusiwe na haraka naye, tumjenge.
Maneno yalikuwa mengi sana watu kwamba Young Africans Ikangalombo kwamba si mahali sahihi. Vipi Ikangalombo kwa binafsi kuangalia ushindani wa namba uwanjani, nafasi yake anayocheza na ameweza kuonyesha kitu hivi sasa, ameanza kufunga. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Ikangalombo, nafasi ya ushindani kwenye namba yake? Kuna mtu anaweza akakosa namba kutokana na performance nzuri ya Ikangalombo?
Hapo sasa kocha ndo atateseka. Yaani hapo kocha amepata changamoto sasa.
Changamoto gani ameipata kocha?
Alitafuta na ataimaliza yeye mwenyewe. Yani changamoto ataipata kwa sababu ana wachezaji wakubwa. Ana wachezaji wakubwa. Ukiangalia Young Africans ina uwezo wa wachezaji, yani za wachezaji wakubwa sana. Alafu ukiwa unafanya composition yako ya first 11 inabidi uwe makini sana. Sawa sawa. Huyu hapa ndo mzuri. Na amebaki mwisho wa siku tena tunamuona tena yule hapa yuko DC Motema Pembe, yuko AS Vita. Yani nimeshajenga mara nyingi sana hicho kitu.
Kwa hiyo tulizungumzia kwamba kocha atapata kazi, kocha wa Young Africans atakuwa na kazi kwa aina ya uchezaji wa Ikangalombo. Kitu gani ulimaanisha?
Hiyo kazi yani tumwachie yeye kama yeye kocha kwa sababu yeye ndo mtaalamu.
Nimekuuliza swali kuhusiana na uchezaji wake na hiki ameanza kufunga hivi sasa. Tunaweza kushuhudia Ikangalombo akaanza kumweka mtu bechi kwenye nafasi yake ya kucheza?
Kwa nini siwezekani? Kwenye mpira inawezekana.